Naziweka kwa sababu zenyewe sitaki zirojeke, nataka ziive tu kidogo, zibaki na ile crunch. Hello guys, welcome back to B's Magic Kitchen. Karibuni. Leo tutakuwa na upishi wa nyama ya ng'ombe ya kukaanga ya mboga mboga. Nyama yetu ndio kama hiyo hapo, na nitaweka limao na mchanganyiko wa vitunguu saumu na tangawizi, kuna chumvi na nina maji. Kwa hiyo nitavichanganya vyote hivi, alafu nitabandika jikoni kwa ajili ya kuchemsha. Karibuni. Nyama yetu ndio hii, nimeshaiwekea vitu vyote na nimeshaibandika hapa jikoni. Kwa hiyo nitaifunika ijichemshe kwanza kwa maji yake yenyewe, alafu nitakuja kuiangalia baada ya muda ikishachemka kidogo, ili niweze kuongeza maji mengine ambayo yataichemsha nyama mpaka iive. Kwa hiyo nitarudi nikiwa nafunua kuangalia wakati wa kuongeza maji tena. Haya, zimeshapita dakika 15 na bado hata maji yenyewe hayajaisha. Ila sasa hivi nitaongeza tu maji ili niweze kufunika, niandae vitu vingine kwa ajili ya ikishaiva. Nitaifunika iendelee kuchemka iive. Tutakuja kukutana tena wakati imeshaiva. Haya, sasa nyama yetu imeshaiva hii. Maana imeshachemka kwa muda mrefu, imeiva. Hapa nitabandika sasa mafuta ili niweze kuikaanga. Alafu tutakuja tuangalie kinachofuatia baada ya kuikaanga. Ila ngoja nibandike mafuta alafu nitarudi. Mafuta tayari hayo. Sasa nitakachofanya hapa nitaweka nyama. Kwa hiyo tutaziacha hizo nyama zikaangike mpaka zikishakuwa zimeiva tayari. Nitakuja kuonyesha nikiwa nishazikaanga zimeshamalizika kabisa. Haya, nyama zile nimeshamaliza kukaanga tayari, na hivi ndio viungo ambavyo tutavitumia wakati wa kutengeneza, kumalizia kuweka mboga mboga hizo. Na hapo kuna kitunguu maji, kuna carrot, kuna pilipili hoho na kuna supu niliyotoa wakati nachemsha. Kwa hiyo nitakachofanya sasa hivi nitabandika frying yangu jikoni ili nianze kuweka hivyo vitu. Kwa hiyo hapa tutaweka vitunguu. Wakati huu hatutaki vitu viive sana. Kwa hiyo ni kidogo tu vilegee kidogo, alafu tutaweka carrot. Kwa hiyo hapa ninachofanya nitavifunika hivi kidogo vipate moto kidogo, alafu nitakuja kuwaonyesha vikiwa nimesharidhika navyo wakati naweka carrot. Nitaangalia hapa natosha hiyo, tutaweka carrot. Na zenyewe nitazifunikia tena kidogo ili na carrot na zenyewe ziweze kukaangika kidogo, na zenyewe pia sitaki ziive sana. Nataka ziwe hata wakati wa kula ziwe bado zina texture. Haya, baada ya kama dakika 2 tutafunua tena. Sasa kama mnavyoona hii imetosha kabisa.
Hapa ninachofanya nitaweka ile supu iliyotoka kwenye nyama wakati wa kuchemsha, na hivyo nitachanganya na yenyewe pia nitaiacha dakika 2 hivi, dakika 1 sana tu ichemke kidogo, alafu tutakuja tuangalie nini kinachoendelea. Ila wakati huu kama kuna mwenye kupenda kuweka pilipili, huu ndo wakati wa kuweka pilipili. Ila mi pilipili nimetengeneza pembeni, kwa hiyo sitaweka kwenye nyama pilipili. Dakika 1 sasa imeshapita kama mnavyoona. Sasa hapa nitaweka nyama na yenyewe iweze kuchanganyika kwenye ile supu pamoja na vitunguu. Alafu nitapunguza moto uwe mdogo, alafu nitafunika viweze kuchanganyika vizuri. Nitaziacha zichanganyike kama dakika 10 hivi kwa moto mdogo sana kabla sijaweka pilipili hoho. Alafu nitakuja kuwaonyesha baada ya dakika 10. Haya, kwa moto mdogo mdogo ndio kama hivyo, baada ya dakika 10. Sasa hivi ninachofanya ninaongeza pilipili hoho. Naziweka kwa sababu zenyewe sitaki zirojeke, nataka ziive tu kidogo, zibaki na ile crunch. Alafu na zenyewe pia nitazifunika kwa dakika zingine 5. Alafu nitakapokuja kuwaonyesha zitakuwa ndo tayari kabisa naipua. Haya, tuonane baada ya dakika 5. Haya, sasa tuangalie kwa mara ya mwisho. Hii nyama imeshakuwa tayari kwa kuliwa. Asanteni kwa kuangalia video zangu, na naomba niwakumbushe kusubscribe kwenye channel yangu, comment, kushare na ndugu, jamaa, marafiki, na kulike na kubonyeza kengele ili uwe notified kila ninapo upload video mpya. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.